Kuna mambo ambayo tumeona kama changamoto na ambayo tumekubaliana tufanye marekebisho. Na jambo la kwanza ni kuhusu ushiriki wa askari wetu wa vyombo mbalimbali katika ukaguzi wa mizigo na abiria wanapoingia. Kwa kuanzia sasa tumekubaliana pamoja na mamlaka ya viwanja vya ndege kwamba kwanza ushiriki wa askari wetu na mfumo wa ushiriki wao uweze kuboreshwa. Lakini natoa maelekezo haya kwa Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi kuhakikisha anahakikisha watu ambao anawaleta hapa airport tuna askari wa kutosha, lakini wawe na vigezo na sifa za kuweza kubaini bidhaa mbalimbali zinazopita hapa zinazotarajiwa kupitishwa kama zitapitishwa na wahalifu, ikiwemo madini, madawa ya kulevya, nyara za serikali na mengineyo. Kwa hiyo itasaidia kuweza kuwa na mfumo pamoja wa ushirikiano katika udhibiti. Lakini jingine ambalo namwelekeza IGP kuhakikisha analisimamia kwa haraka sana ni tumeona tuna askari wetu wengine hapa. Mbali askari binadamu mnaona tuna askari mbwa ambao wamepata mafunzo mbalimbali ya kuweza kubaini vitu mbalimbali vya uhalifu vinapopita katika viwanja vya ndege. Kwa maelekezo yangu kwake ni kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi na sifa za mbwa waliopo hapa ili tuweze kufanya kazi yetu kwa ufanisi, hasa tunapohamia katika hili jengo jipya ambalo litakuwa lina idadi kubwa ya abiria wanaoshuka na changamoto nyingi. Na hili lilisisitiza sana. Mheshimiwa Rais ameajiri hivi juzi juzi tu vijana wapya karibu 800 askari wapya, na hawa wanalipwa mishahara. Kwa hiyo serikali ina uwezo wa kuajiri askari wapya, seuzi askari mbwa. Tuna uwezo huo. Kwa tunachotaka kukielekeza ni kwamba lazima kitengo chetu cha mbwa cha jeshi la polisi kifanye kazi zake kwa kutilia mkazo hili swala nchi nzima, sio hapa tu. Viwanja vya ndege vyote vya nchi hii vihakikishe vina askari mbwa wa kutosha wenye sifa zote. Na hili elekezo hili tutalifuatilia. Vinginevyo hakutakuwa na sababu ya kuendelea kuona watu katika kitengo hiki ambao watekeleze majukumu yao. Tukifumulia mbalini tu, tuweke watu wengine. Lakini hili la mkazo kwamba serikali hii imedhamiria chini ya Mheshimiwa Rais wetu kupambana na rasilimali za nchi hii. Kwa ni wajibu wa kila mtu katika eneo alikuwepo kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Na katika hili la usimamizi wa askari wetu hususan jeshi la polisi katika viwanja hivi vya ndege, kwamba fursa hii ambayo tumeipata leo ya kuandaa mfumo mpya wa coordination kati ya askari wetu wa jeshi la polisi na askari wa vyombo vingine ikiwemo mamlaka ya viwanja vya ndege katika kusimamia usalama wa abiria na mizigo itumike vizuri kwa kuleta askari wenye sifa na kuwapanga vizuri, lakini pia na askari wengine wa aina ya mbwa wa kutosha na wenye sifa, ili matatizo kama haya yasijitokeze tena, tuweze kubaini bidhaa kama hizi za uhalifu ambazo zinajaribu kupitishwa. Na mimi naamini kabisa kwa uwezo wa jeshi letu la polisi na uimara wake, haya mambo ni mepesi mno. Kwa hiyo niendelee kutoa onyo kwa wale wote wahalifu ambao wanajaribu kutaka kutumia fursa ya kupenyeza bidhaa hizi kuzitoa nje ya nchi kinyemela, waache, hawatatoka salama. Na kama ambavyo umeona jana, ushirikiano kati ya nchi yetu na nchi nyingine nao uko mahiri kabisa, kwa hata kwa ambao wanaingia nchini kwetu, tutaendelea kushirikiana na majirani zetu kama Mheshimiwa Rais jana alivyosisitiza, ili kudhibiti rasilimali za nchi yetu na kuhakikisha kwamba tunaimarisha usalama wa raia na mali zao.